Nataka kuwapongeza sana TBS. Sio taasisi zote zinakumbuka kutoa kipaumbele kwenye michezo, na hili ni jambo ambalo sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo linatusikitisha sana, kwa sababu tunaamini katika afua zitakazotusaidia kukuza michezo na kujenga utamaduni wa Watanzania kushiriki kwenye michezo ni kupitia taasisi zetu, tukianza na taasisi za serikali. Sasa kuna kasumba hapa Tanzania, taasisi za sekta binafsi zinafanya michezo, taasisi za serikali nyingi zinajiona hilo sio jukumu lao. Hiyo sio sawa. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana TBS kwa sababu nyie mmeona umuhimu wa michezo, na huu sasa ni mwaka wa 5 mnafanya viwango bonanza. Ni jambo kubwa. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi na Mkurugenzi Mkuu msiache kufanya hivi. Na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakati wote tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi. Afya zetu pia. Sasa hivi kuna changamoto kubwa ya magonjwa yasiyoambukiza, kisukari, presha na mengine mengi, viungo vya mwilini vina fail. Inatuletea matatizo makubwa kwenye familia zetu, serikalini, kwa sababu nguvu kazi inakuwa na changamoto ya maradhi, lakini pia kama taifa na kwenye uchumi wetu. Kuwatibu watu wenye presha na wenye kisukari inagharimu fedha nyingi ambazo tungezitumia kwenye maendeleo, lakini pia inasababisha utendaji kazi kazini kuwa duni, kwa sababu unakuwa na idadi kubwa ya wafanyakazi wagonjwa ambao hawawezi kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hivyo mimi naomba kuwatia shime, endeleeni kufanya hivi, tengeni fedha za kutosha watu washiriki kwenye michezo.
Tunakufuatisha msukumo ambao Rais Samia Suluhu Hassan amesema tuongeze juhudi katika michezo ili tulete umoja. Sisi linatusaidia sana kwa sababu unaona hapa wachezaji wanacheza kama timu mbili tofauti, lakini ni wale wale. Wakishatoka pale wote wanaenda pamoja, wanakuwa pamoja, wanafanya, unaongeza urafiki, inaongeza shughuli zote ambazo za kiafya afya na elimu.
Faida nyingine ya bonanza hili tunasema michezo kwa ujumla pia ni kipaji. Kwa hiyo kuna wanamichezo au watumishi wengi wana vipaji mbalimbali, wengine wametoka navyo tangu shule. Kwa hiyo kusingekuwa na nafasi ya michezo mahali pa kazi au kusingekuwa na nafasi ya bonanza kama hili, watu wasingeweza kukuza vipaji vyao.